Nzuri sana, asema aso muamini Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wengine ukitaja kafiri wana mtukano. Kafiri si tukano. Wajua kafiri ni mtu mwenye kukifita kitu kilokuwa wazi, ndio maana ukafiri. Basi hichi kiko wazi, wewe ukakificha kama kwamba hutaki kione, kama kwamba hakiko. Na hawa wameitwa kafiri kwamba wao hawamuamini Mwenyezi Mungu itakiwavyo, na Mungu uko wazi. Na wayue hawa ambao sisi huwaita wao makafiri, na sisi kwa wao pia ni nani? Makafiri. Sisi kwao makafiri na wao kwetu makafiri, sababu sisi hatuyakubali wakubali wao. Wewe wakubali wakubali wao, wakubali Mungu ana mke, basi si makafiri kwa wao, lakini si kwa Mungu. Kwa Mungu ni kumkataa yeye vile alivyo yeye. Sasa huyo mtu asomwamini Mwenyezi Mungu akifanya jambo jema hupata thawabu? La, hakuna thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wewe usinene hoyo, wewe ufanyao mema umwamini Mungu, ikiwa umedhulumu kazi ya bure. Wayua hii swala utakao kuswali, ukitoka ukisengenya, kazi ya bure hii swala. Wewe waswali, nyumba uketio ni mali ya mtu, ardhi uketio umempokonya mtu, kazi ya bure. Kuna watu jamanini hufanyia wendani wao, hawajifanyii wao. Wewe ukimsengenya yoyote umemsambazia, utake usitake, ushamsambazia lile mazuri, au wajivutia yeye lile deni. Si ana deni la ankulaiye, fuliza litakuya kwako, au okoa jahazi takuzamishia yako. Manake ile si hauiokoi, huizidi kuizamisha. Kwa hiyo hata sisi kuna mambo ukiyafanya hukupomoshea na yale ulikuwa umeyapata. Mwenyezi Mungu asemaje ile katika aya kuhusu Mtume swalla sallam, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dhikum. Lengo na madhumuni an tahbata amalukum, shtuka huna chochote na yako mengi ambayo kwamba ufanya namna hiyo. Yule bwana alimuuliza shekhe, akamwambia shekhe, kila darasa, kila ibada utuelezeao, mwenye kufanya kadhaa Mungu mjengea nyumba peponi, mwenye kufanya kadhaa Mungu mjengea nyumba peponi, mwenye kufanya kadhaa. Hayo majumba haya wako wao kuketi majumba hayo, yani mimi nitajengewa nyumba ngapi shekhe? Akamwambia, lakini mabuldoza mingi zaidi mwanangu. Unajua buldoza zamani nyumba likivundwa kwa mitaimbo wiki, siku hizi huya lile buldoza mara moja wa wewe utaliona jumba la gorofa siku mbili fu haliko tena, chap chap. Bali kule kwingine hutiwa bomu tu ikazama mwa. Anaambia mwanangu, ukitoka ukiangalia mzigo nyumba imekwenda, ukisengenya nyumba imekwenda, ukimwangalia mwendani wako kwa itola dharau nyumba imekwenda. Sasa mabuldoza mingi zaidi. Wewe ni swala moja tu umeswali hiyo, lakini mangapi ulipotoka hapa mpaka nyumbani kwako, mangapi umeyafanya ambayo kwamba hayafai? Sasa wewe umevunja nyumba ngapi kwa siku? Hujenga nyumba moja, lakini huzivunja ngapi? Haya, ukiingia nyumbani kuna TV sasa utakuangalia yale uyaangaliao kwenye TV, nyumba ngapi huzivunda eh? Tuko sasa hizi nkuvunda zile ulozijenga, kuna na kupomosha zile thawabu ulozifanya. Nasallallahu salamata wal afia. Kwanza zile thawabu suala zimetakabaliwa, hapo ndipo papazito. Wajua ubaya ni hunu jamanini, Waislamu ambao watisha. Mema yoyote ukiyafanya mpaka yapekuliwe, ulikuwa na nia gani? Ulikuwa na ikhlasi au ulikuwa huna? Lakini hakuna ovu, ovu haliangaliwi ati umefanya kwa ikhlasi leo, yani ovu ulifanya kwa ikhlasi. Hakuna ukisengenya ati umesengenya kwa ikhlasi au bila ikhlasi. Sengenya hata bila ikhlasi, dhambi utafanya nini? Dandikiwa moyo kwa moyo. Umemwangalia mwanamke haifai kumwangalia, ukimwangalia tu dhambi moyo kwa moyo. Lakini ukimtaya Mungu, umemtaya kwa muraa, kujionesha kwa watu, au umemtaya kwa ikhlasi. Ukitoa umetoa, yani wewe ukijepa Hakuna kwamba amejepa kwa ikhlasi au moyo kwa moyo, lakini ukitoa umetoa watu wapate kukunena kwamba wewe watoa au umetoa lillahi taala. Naona mema mpaka yachunguzwe, lakini mabaya, yani ule malaika wa kuandika mema ana mashini za kuskani kweli kweli, lakini ule wa kuandika maovu huandika kwa kufunga mato, hata kuyua lengo lako ni nini wala nia yako. Subhanallah. Usijiangalia umefanya kiasi gani, angalia umetakabaliwa mambo gani. Hapo ndio natija. Weza ukafanya wewe ukafanya ukafanya ukafanya, kumbe subhanallah. Na ndio ukaona mitume walitumwa na Mungu wakaenda wakajenga, lakini baada yake wakasemaje? Rabbana taqabbal minna. Wewe umetumwa na Mungu, hata kama mmetumwa muhimu nitakabalie. Lengo sikufanya tu, lengo nikifanya baadaye afanye nini? Atakabali. Mwenyezi Mungu atutakabalie na sisi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Stahil salama.